Rajabu maisha yamianzia hapa maisha. Na mimi bwana yule ndio nilikimpokea. Umeona? Kasi tulikianza kufanya mimi na Msela yule. Kwanza sisi tulikuwa tunauza maji kwenye toroli hapa. Alipi katoka Chitoli kuja mjini hapa Mbagala. Mimi ndio mtu wa kwanza kumpokea bwana.
Yeah, okay bwana, mambo vipi? Natumai uko poa kabisa. Mimi ndo Shams Dadi _official kwa yangu ya Instagram, unaweza kunicatch namna hiyo. Leo katika tembea tembea nimekuja Mbagala. Kama unavyofahamu, sehemu ya Mbagala 80% mpaka 90 ni jamii ya watu ambao wanatokea kule mkoani Mtwara, nazungumzia kanda ya kusini, watu wale wazee wa Uchidachi Unipwawa. Na pembeni yangu hapa nipo na ndugu yake na msanii ambaye tumeweza kumzoea ambaye anafahamika kwa jina la Konde Boy, Harmonize. Tutajua historia fupi ya Harmonize kutokana kwamba Harmonize ameweza kutokea maeneo haya. So jamaa leo atatupa stories za hapa na pale, ilikuwaje maisha ya Harmonize hapa mtaani. Tutaona room yake ambayo alikuwa anaishi Harmonize kipindi hiko au vipi bwana? Bwana inakuwaje?
Salama tu njomba.
Fresh.
Salama.
Unipwawa.
Wacha mambo wa njomba.
Unaweza kujitambulisha jina lako, unaitwa nani?
Mimi bwana kwa jina wananiita Pakacha, ndio jina langu hilo la mtaani hapa.
Kuna ile kule unasema kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchukuzi. Hivi pakacha ni mkoba au unakuwaje?
Yaani Pakacha unikisikia yani kama tenga lile. Wewe tenga unaweza kuweka maji yakakamo. Basi ncho mimi.
Kwamba tenga kumbe kama maji alikae na pakacha the same ni hivyo hivyo.
Njo Pakacha maji hawezi kukaa kwenye tenga.
Wewe umetisha. Tunajua Mbagala hapa 80% mpaka 90 ni jamii ya Wamakonde. Hivi kwa nini Wamakonde mnapenda sana Mbagala? Au kwa sababu ni karibu kwamba stendi yenu ipo rangi tatu pale?
Sasa ndo mji wa kwanza. Yaani mji mkubwa unaokutana nao. Njo Mbagala hii, njo maana watu wanipe toka nyumbani huko. Watikipifika pale kwenye daraja unaona Dar es Salaam njo hii.
Wana Dar es Salaam hiyo.
Njo watu wanipisuka pale. Umeona?
Nafahamu kwamba Harmonize unamfahamu kwa uchache, na tukiangalia ndo mtaa ambao ameweza kukulia. Watazamaji wetu wana shauku kubwa ya kuweza kufahamu kwamba Harmonize alikuwa anaishi vipi, na wewe pia unafahamu kwa asilimia kadhaa kulingana mmeweza kuishi mtaa mmoja. Unaweza kutuelezea kwa uchache kwamba Harmonize unamfahamu vipi kipindi kabla hajawa msanii wakati mnaishi mtaa mmoja, na itapendeza zaidi utaenda kutuonyesha geto lake.
Kwanza jina hilo la Harmonize hilo mnamuita nyinyi mjini. Sisi nyumbani kule bwana yule anaitwa Rajabu.
Rajabu eh.
Rajabu ndio jina ambalo sisi tulilijua. Unipiona chumba hiki, umeona geto hiki?
Bwana Pakacha, yani geto ndo hili. Bwana mtazamaji. Kwa unajua Pakacha mimi nadhani kwamba labda utanionyesha hivi kuna nyumba hapa, kumbe ndo hili. Aise mtazamaji, kama unavyoona hili ndo geto ambalo alikuwa anaishi Harmonize kipindi hiko. Pakacha, hebu kwanza nakuomba kwanza njoo mara moja. Hivi kweli ni serious Harmonize alikuwa anakaa hapa au ndo
Yaani mimi nakwambia hivi, Rajabu maisha yamianzia hapa maisha. Na mimi bwana yule ndio nilikimpokea. Umeona? Kasi tulikianza kufanya mimi na Msela yule. Kwanza sisi tulikuwa tunauza maji kwenye toroli hapa. Ndio bwana yule.
sawa? Mpaka sasa hivi bado unaishi hapa na hii nyumba mbona kama inaonekana kama mtu akae hapa?
Hapa sasa hivi hapa nyumba kwanza hii ilikatokea mgogoro mkubwa, ndio maana watu wote wametinga tinga, isipokuwa hapo nikiona ndio kijiwe, yani watu tumezoea kuja hapa.
Kwa hiyo hapo napo pia kipindi hiko Harmonize Rajabu alikuwa anakaa hapa mnapiga story.
Yaani hapa ndio kilikawa kijiwe kikubwa. Sisi yani asubuhi kutikipi kucha. Lazima kwanza watu wote anayevuta sigara yani kwanza tunakutana hapa.
Na issue za bangi kwamba Harmonize bangi kipindi hiko ameanza kuvuta, je, kipindi hicho kana mnavuta bangi hapa au hutumii chochote?
Mambo ya bangi hayo kwa kweli wakati nipo naye mjomba yule alikuwa jana. Sasa naona alipoanza kupata pata hela.
Na vipi labda kuhusiana na kipaji chake ulikigundua kwamba Harmonize bana anaimba au vipi?
Alo kwanza yule bwana usiku tulikawa tulali yule.
Kwa mlali.
Yaani bwana,
Hebu njoo tukae kwanza hapa kwanza. Ili uniambie vizuri.
yaani kwanza yule bwana usiku kwanza tulikawa tulali. Saa 8 usiku unaamka unakuta anasimama kwenye dirisha na anza kuimba. Sasa wewe unakuta umetoka kwenye mihangaiko huko umepalangana we maji toroli, unajua kasi ngumu hii. Sasa utikipirudi unasema sasa huu muda wa kupumzika. Umeona? Unakuta mtu anaanza kusema mama ye, mama ye, mama. Alo, lakini amepata hela.
Lakini amepata hela. Kwa hiyo saa kwa kipindi hiko ulikuwa unaishi naye chumba kimoja au kila mtu na chumba chake?
Yetu moja tulikawepo wote.
Wakumbe geto moja.
Bwana wewe. Alipesa kupata pata hela njo kuanza kila mtu sasa kuanza kuweza kutafuta geto namna kwenda kuishi. Lakini alipikaja mjini hapa mimi njo mtu wa kwanza.
Wewe ndio ulimpokea.
Alipi katoka Chitoli kuja mjini hapa Mbagala, mimi njo mtu wa kwanza kumpokea bwana yule.
Na wakati anaanza hizo mishe za kuimba, ashakwambia siku moja kwamba mimi na ndoto ya kukutana na Diamond?
Yule kwanza yeye kasi, yani mchezo alika wanaopenda kwanza ulikuwa mchezo wa mpira wa miguu.
Mpira wa miguu.
Nakaa siku kama kasi nna anakwenda uwanjani kule, alikuwa mchezaji mzuri tu. Sasa mambo ya kuimba haya ameanza kufumuka tu. Yani juu juu.
Juu juu huko kipindi hiko mpo geto unamsikia anaanza kupiga mistari.
Yani unaweza hivi hata mboga hivi nikipika mboga ninasonga ugali pale pale mboga ile akatunga msitari hapo hapo akaanza kuimba.
Baba Bwana Pakacha sio kama unatupiga.
Anna sasa nakupigaje na kueleza story?
Hivi ni tunaweza tukasema kwamba ni ngoma gani ambayo sasa hivi ameitoa kipindi hiko alikuwa anaimba geto? Kwa hizi ngoma zake.
Alo sasa hivi anna kwanza yule sasa hivi hata alafu lugha hii amebadilika, anaimba sana Kiingereza yule.
Kiingereza.
Sasa mimi Kiingereza kidogo kimepita kusota.
Kwa hiyo kipindi anakuja naye alikuwa na lafuzi kama hiyo ambayo unaongea sasa hivi.
Rajabu. Ndio unaongea hivi.
Acha masiala.
Sasa si ameenda mjini, sasa wewe unafikiri mjini kule unakutana na kina Diamond utaongea hivi.
Yaani kwamba jamani kumbe lafuzi ukiwa ni lafuzi inaweza kubadilishwa ukiwa na pesa kwa mujibu wa nani hapa wa Pakacha. Unatuaminisha kwamba pesa inaweza kukubadilisha
Yaani sio lafusi, pesa inabadilisha kila kitu.
kila kitu.
Kwanza wewe ametoka Chitoli huko amemwacha mka wake huko. Angalia sasa hivi jinsi alikawepo. Wanawake alika wanao sasa hivi. Unamkuta mwanamke yani chitukutuku, yani unakuta nsigo mka wake huko kama mbilimbi, unajua mbilimbi? Yani nyuma huku kama amepigwa fulati. Sasa hivi anajifanya eti anapenda misigo.
Anajiita jeshi. Makonde vitu vyenu hivyo bwana.
Eti anajiita tembo.
Tembo.
Hatari kweli maisha.
Sasa Pakacha, naomba tufungukie. Ulisema kwamba umeishi geto moja na Harmonize, haswa nyingi mmepitia. Lakini mbona tunakuona bado upo huku mwanangu, labda nawe pengine tungetarajia sasa hivi na kutafuta Pakacha, unaniambia wewe ni Pombezi Beach bwana. Imekuwaje?
Maisha, unajua yule Mungu tayari amemfungulia jicho. Sasa wewe uwezi, yani riziki ya mwenzako ukailalia mlango wazi. Umeona? Yule yeye amepata. Sasa mimi muda wangu tikipifika. Na mimi mbona nitakuwa kama yeye tu.
Sasa ukaribu wenu sasa hivi upo vipi?
Anna kwanza cha ukaribu kwanza. Namba zile zote alika wanatumia bwana yule sasa hivi namba zote zile bloku anna namba.
Ameblock au ameamua kutumia namba zingine baada ya kwa star?
Yaani namba zile zote amebadilisha sasa hivi ana namba alikage laini na yule mtoto msungu.
Nani Sala?
Sijui njoo huyo alikaanza.
Ya Sala.
Njoo huyo. Yaani yule mwanamke alikimpata yule njoo kubadilisha kila kitu. Laini zote amefuncha funcha sasa hivi ana laini zingine.
Kwa hiyo labda kulikuwa kuna ugomvi wote ambao uligombana wewe na Konde mpaka amekusahau hivi, atembelei huko mtaani na anajua kabisa ndio mwanae ambaye mlikuwa mnasukuma madumu kwenye mkokoteni mnaenda kuuza dumu 500.
Anna ugomvi wowote isipokuwa tu roho ya mtu. Na mimi wewe siwezi kumwekea chuki Rajabu. Rajabu mimi kama bulasa, yaani ndugu yangu kabisa.
Sasa
Mimi nichimuombea tu mema aendelee kupambana huko.
okay. Sasa wakati anatoa ngoma ya Aiyola ambapo ilisimamiwa chini ya usimamizi wa Diamondplatnumz, pale labda ndo ukaribu ulikuwa unaanza kufa au pale ukaribu pia ulikuwepo kipindi hiko?
Yaani bwana yule alipoanza kuingia studio tu kushika mic ile kuanza kurekodi nyimbo, njoo hapo nilipika mkosa.
Ndio hapo ukamkosa moja kwa moja.
Kwanza Mbagala kwanza sasa hivi kukanyaga Mbagala huko.
Kwa kuna show.
Yaani labda haitwe sakiemu hapo bwana wewe njoo ufanye show, njoo nakuja Mbagala huko.
Unajua Pakacha kwanza pole sana ise.
Nashukuru sasa nitafanyaje?
Sasa baada ya yeye ku nini? Kuintroduce hiyo ngoma ya kwanza ya Aiyola, na umesema kwamba yeye ndo jamaa kama amekata mawasiliano ya kuja huku Mbagala. Na labda pengine kitu gani ambacho nakikumbuka kabla hajatoa ngoma Harmonize?
Yaani nichikumbuka kwamba yani hapo kwanza sije kukumbuka nini yani kwanza.
Yaani kukumbuka kitu chochote kile last time Harmonize yani bwana labda alikutaarifu kwamba bwana mwanangu mimi nda pata bahati bwana Diamond nenda kurekodi ngoma.
Mimi kitu nichikikumbuka na nichikitaka bwana yule popote pale alikawepo. Toroli lile alikivunja vunja lile. Bwana mimi toroli lile bwana mimi nalitaka lile.
Unataka toroli?
Mimi toroli lile nalitaka.
Bwana, naamini management ya Harmonize au kama Harmonize utaiona hii interviews. Kwa mujibu wa Pakacha hapa anasema kwamba lile toroli ambalo ulikuwa umelivunja kipindi hiko, unashirikiana naye kwenye kazi za kuuza maji, inabidi vipi alipe au akuletee jipya?
Yaani kwanza mimi nichikitaka baba toroli tu.
Toroli.
Yani liwe jipya, liwe la samani, mimi nichikitaka toroli. Maana toroli lile mimi nataka sitori ya maisha yangu nilikiansia.
Ndio.
Nipe liona, basi mimi roho yangu tukufurahi.
Kwa hiyo Harmonize akusema bwana wewe ngoja nikupe mtaji hapa ndugu yangu Pakacha kwa sababu tumetoka mbali. Utakubali au ndo unataka tu toroli kwanza?
Mtaji wa hela.
Hewa hela.
We hela acha tu wale na wazungu huko.
Hautaki kabisa.
Kama ngelikuwa mtu wa kusema bwana hapa nataka nitoe msaada. Alipika ansa mpaka leo alipika fika. Sasa hizi mbona mimi ningekuwa mtu mwingine?
Akija akakwamba msamaha bwana Pakacha, wewe mwanangu sana bwana, tumetoka mbali nini, wewe binadamu bwana, huu ni ustaa tu maisha haya. Kama vipi njoo mwanangu huku tupige shafa, akakupa hata kitengo pale Konde Gang.
Alo wewe kweli ajabu.